Funny enough, kuna siku karibuni, siku ya I think leo ndio siku ya tatu, alikuja mpaka pale kwa hospitali na akafungua simu na tulikimbia huko. Hata mimi nilikuwa sijaoga, ilikuwa asubuhi, tukakimbia huko.
Vile wanasema ati huyu mama amefichwa. Omong'ina oyo sobo Nyabikomu, Nyabikomu mbura bwere bono tiga mbatebi. Nyabikomu sobo mbura buga. Na abairi gabwate sobo abairi abasikari bare bane. Bono tiga mbatebi. Abo mwegwete gese omonto arabisi mwaigure ase omonto arabiswe? Yes. Hao askari ambaye ni marelatives wake ndio wanamficha. And you see police, they get the signal. DCC akiwakisha unasikia simu iliwakisha tena ikazimwa. Hawa wengine ndio mnamwambia because konyora bare signal. Bono ebise, bono koraigwa. Ketiga bagaende gari Nyabikomu baikaranse. Orore muno omonto agosoka muna eng'uko yaitererwa amache korwa engoro ime. Kwa hivyo we wish to stand with you the teachers in solidarity. Gaki poleni sana, tiga Nyasaye abaseseni na sisi tutasimama na nyinyi mpaka mwisho. Oyo muna naakirete Maganda ekero nkoigwa estory eye. Maganda could not talk. He was crying. Aye nomusani oito. Kwa hivyo ngoteba ng'a pole kwa niaba ya constituency yangu ya Borabu, poleni sana. Mbuya mono sana gaki. Gatoe professor nere akwane.
Mbuya mono mosike Patrick onere omojumbe omunyia.
Mwatebire abairi b'omosubati oyo mbamanyekaine bare abanto abanene, mwatebire ng'a omosubati oyo iga noare within. Noare within where? Mheshimiwa osoro batebe ng'a nabo akobarari. Is simple. Bwata abairi baye bonsi pi. Very simple. Abairi baye bonsi pi. Nogwete mheshimiwa, tiga babekwe ime, mbabase koegwa kende endagera ende yonsi, mpaka barentire mosubati oyio omwabo, egekogera ntogotaka igo.
Ya simu ili tuweze kumpigia kesho. Niko na hakika, wacha niwaambie na nitoe kwa roho sasa, kama binadamu mwenzenu hapa. Wakati mimi nilikuwa Borabu, kulikuwa na vitu inaendelea kama hizi sasa, na hiyo kitu tulimaliza, na wale wanatoka Borabu, sababu najua wako hapa wanajua. Niko na hakika huyu tutampata. In fact, funny enough, kuna siku karibuni, siku ya I think leo ndio siku ya tatu, alikuja mpaka pale kwa hospitali na akafungua simu na tulikimbia huko. Hata mimi nilikuwa sijaoga, ilikuwa asubuhi, tukakimbia huko kidogo, simu imezimwa na amepotea tena, lakini yako katikati ya hapa Nyamira na ile katao nyingine ambaye alienda kujifisha siku tatu. Lakini sivyo ndio tunaongea, tunasema tutafanya kazi, lakini tayari tuko na watu wawili ambaye wamefika kotini tayari, na hakuna mtu anasema hapa, lakini wako watu wawili tayari wako kotini saa hii tunaongea na nyinyi hapa, na walipatikana mpaka na simu, na simu imeenda Nairobi ifanyiwe ile inaitwa analysis, na tunatarajia by Tuesday tutakuwa na wao, na wote wale wako involved, haki ya Mungu wataenda mahali ambaye hata huyu marehemu hakuenda. So nitawahakikishia kwamba hata hiyo tarehe 23 walimu wanasema haitafika, na kama ingewezekana wale ambaye walitenda kitendo kama hicho wakuje tu wajisalimishe, because you know their days are numbered. They cannot stay in Nyamira and then they'll stay forever. Lakini wananchi mnakuanga na habari njema kila wakati, na ninawashukuru, na ninajua hapa mahali tuko, najua mheshimiwa ako karibu kuninyang'anya microphone, lakini ni sawa. Hapa mahali tuko wako wale wanajua kila kitu, na niko na hakika 100%. Si wako? Hata labda wale walitekeleza wako na wanatusikiza na wanatuona. Na waomba muende mueleze yeye aingie kwa police station, hata kama ni usiku ya manani, sisi tutakamata yeye na kesi itaendelea. Na kwa sababu tu kuna watu wengi wako nyuma yangu ambao wangependa kuongea, singependa kuongea mengi. Kwanza Wacha nishukuru mheshimiwa wenu hapa. Najua wakati ya siasa sisi tulifanya fanya namna na ni pole, yeye habebi kitu kwa roho. Saa hii yeye ndio rafiki yangu number 1 hapa hapa Nyamira County. Na anafanya vitu kama serikali. Pigeni yeye makofi. Asante sana mheshimiwa.
Asante Bwana Lesmam. Ni ukweli hawa jamaa walinisumbua sana. Mmoja walitimba mnyoki mono.
Kimani Mitugo, County Police Commander. With me is the CCIO, Mwaniki Kiboro. So far, in connection with that murder case of the head teacher, we have arrested two people, and they are appearing in court this morning. These are people that we believe might be having information on what could have led to the death or circumstances that led to the death of the deceased, because they received money sent through the deceased's phone. That was on 31st. That was on 30th. On 30th, around 5, they received actually money through M-Pesa transaction, and that is the same day that the deceased is alleged to have disappeared. So there are people who we feel have a lot to answer or have grounds to answer as to the circumstances that caused the death of the deceased. At the same time, we are looking for two more suspects. There is the owner of the house, that is Agneta, who was a nurse, and also a friend of hers, whom we believe could be the main or the major suspects in connection with this. So we are still appealing to the public to give us information on their whereabouts. If they know anything, let them call our hotlines, 999, or then give us that information.
Yeah, perhaps you can tell us the amount of money maybe that was sent to these suspects.
Yeah, there was a transaction of about 4,000 that was sent to that line from one of the suspects. Yes.